Tanzania tunakosa vitendea kazi, nasema maalum za kukamilisha kazi zetu kama wasanii. Tunateseka sana kudeliver message tunayotaka ifikie kwa jamii kwa sababu tunakosa uhalisia. This is something ambayo nimeiona. Na wenzetu wamefaulu kwenye hili sababu wako very digital, wako advanced, updated na wana utilities zote wanazohitaji kwa ajili ya kazi zao. Hawabahatishi kabisa. Kila kitu kinachohusu utayarishaji wa filamu they have it at their service. That means kwamba they are very very advanced, na ndio maana nimesema kwamba wako serious na kazi zao. Na I must say wameinvest sana na mkono wa serikali umehusika kwa kiasi kikubwa. Tanzania tumejaliwa wasanii wenye vipaji vikubwa mno. We are very very talented, lakini tunachokosa ni vitendea kazi. Na hicho ndio kinachokuwa, yani kinachotuletea shida mpaka tunazidi, I mean, tunakosa uhalisia kwenye kazi zetu. Kwanza, what I need to say ni kwamba tunahitaji elimu. We need to go back to school. Na nikisema kwamba we need to go back to school, naongelea editors wetu lazima waende kupata shule, wasome zaidi kuhusu editing. Producers wetu wasifanye kazi kwa uzoefu, wa go back to school, directors as well, pamoja na wasanii. I think kuna kozi mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia, na hilo ni jambo ambalo mama mwenyewe amesema, amepromise na ataweza kutusaidia katika hilo. I think kitu chochote ambacho unakisomea unaweza ukakifanya kiprofessional zaidi rather than kuwa unabahatisha tu. Tunachohitaji ni perfection, since kila kitu kinachohusu kutengeneza wenyewe sio maisha halisi. Ndio maana hiyo ndio maana nzima ya filmmaking, na hii ni kuanzia uandishi wa script. Nadhani tukiwa tumepata elimu tutakuwa bora zaidi katika kazi zetu. Nina uhakika hatutakuwa tunabahatisha tukishaingia field. Tunahitaji eneo maalum. This is me sasa saying, sisi kama wasanii tunasema tunahitaji eneo maalum kubwa, ambayo hii ni vitu ambavyo tumeviona hata tulipokuwa tuko safari. Tunahitaji eneo maalum kubwa ambalo litakuwa linahusu kila kitu ambacho kinahusu utayarishaji wa filamu. Nikiongelea eneo maalum naongelea eneo ambalo lisilopungua heka 200. This is where we're going to see, we're going to find everything. Tutahitaji equipments, tutahitaji utilities ambazo zitatusaidia kwenye kudeliver and everything. Tumekuwa tukipata changamoto sana when it comes to locations, tunapoingia site, kwa sababu unakuta tunapata challenge. Once unaenda kwenye location unakuta inabidi ufanye kazi due to mood ya mtu, due to mood ya mwenye nyumba. Mwenye nyumba siku hiyo akiamka yuko okay, basi ndio mna shoot. Akiamka ana hasira zake hamshoot.